Katikati ya miungu minasema hakuna kama wewe. Ho, katikati ya miungu minasema hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu. Yesu. Katikati ya changamoto minasema hakuna kama wewe. Oh. Katikati ya mateso minasema hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu. Yesu, katikati ya utasa minasema hakuna kama wewe. Katikati ya kulia minasema hakuna kama wewe. Katikati ya kukosa kazi minasema hakuna kama wewe. Katikati ya kulogwa minasema hakuna kama wewe. Katikati ya wachawi minasema hakuna kama wewe. Bwana. Bwana. Katikati ya madeni minasema hakuna kama wewe. Katikati ya hilizi minasema hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana Yesu. Katikati ya maadui minasema hakuna kama wewe O Bwana. Shalom, shalom watu wa Mungu. Naomba huu wimbo uwe ni baraka kwako, kwamba katikati ya matatizo, katikati ya mateso, katikati ya changamoto, katikati ya vikwazo, katikati ya hali ngumu ya kimaisha unayoipitia sasa, Yesu mwimbie zaburi, Yesu mtukuze. Ona Yesu tu, sio tatizo. Mwone Yesu tu, sio changamoto. Mwone Yesu tu, sio matatizo yote. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, leo ukianza kumwona Yesu kwa kila changamoto, Yesu atakuonekania na kila chochote kinachokuathiri maisha yako kitaondoka. Inawezekana ni kansa, inawezekana ni typhoid, inawezekana ni kukosa kazi, inawezekana ni umaskini, inawezekana ni kukosa hata hela ya kula, unashindwa kulipa hata pango la nyumba. Nataka nikwambie, tatizo lolote ulilo nalo, ona msalaba, mwone Yesu ndani yake, mwone Yesu akifanya jambo, mwone Yesu akitenda muujiza, mwone Yesu. Unajua Yesu anafanya kazi kupitia watu. Unapoacha kuliona tatizo, una tatizo ya kulipa kodi, kuna mtu atakuja akulipie kodi. Unakosa tatizo la kukosa mtu, kukosa mchumba, unashangaa mtu sahihi anakuja. Una tatizo la kukosa biashara, biashara yako haizidiwi na wateja, utashangaa watu wanamiminika, hujui wametoka wapi. Inawezekana imefikia hatua uzao wako imekuwa ni changamoto kabisa, kushika mimba ni kazi kirahisi tu, mkishiriki na mume wako mtapata mtoto. Inawezekana ni masomo, unaferi kila siku, Mungu atakufanya kichwa, utafanikiwa kirahisi. Nataka kwa kila chochote unachohisi ni changamoto, anza kugeuza fursa, anza kukiona ushindi, anza kuona mafanikio, anza kuona kibali, anza kuona kustawi, anza kuona kuinuka, anza kuona kuwa mtu mkuu na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Kwa kila changamoto yoyote ina fursa, ina utajiri, ina mafanikio, ina kustawi, ina kuinuka. Acha kuliona tatizo ili Yesu atende muujiza. Na mimi nakutamkia kwa jina la Yesu Kristo, muujiza na ukupate, muujiza wa kazi, muujiza wa biashara, muujiza wa kustawi, muujiza wa kuzidiwa na samaki, yani pesa, mafanikio, kibali, taarifa njema zikuandame, taarifa mbaya zikimbie kwa jina la Yesu Kristo. Baya lolote ambalo limepangwa na maadui kukudhuru likimbie kwa jina la Yesu Kristo, hata halijakufikia. Mitego yoyote walioitega kwa ajili yako haitokufikia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe utazidi kustawi na kupenya kirahisi. Katikati ya maadui mimi nasema hakuna kama wewe.
Katikati ya wachawi ninasema hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu. Katikati ya hirizi ninasema hakuna kama wewe. Katikati ya tamaa za mwili ninasema hakuna kama wewe. Katikati ya dhambi ninasema hakuna kama Yesu, hakuna kama Yesu, Yesu, Yesu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, katikati ya changamoto ona ushindi. Ndio maana Daudi katikati ya vita anaimba zaburi, katikati ya kuugua anaimba zaburi, katikati ya kufiwa na mtoto anaimba zaburi, katikati ya majanga anayopitia anaimba zaburi. Na Mungu alimuonekania, na hakuna Mungu anasema kwamba hakuna mtu mzuri rafiki yangu kama Daudi. Kwa hiyo alitoka kwenye level ya kuwa mtu wa kawaida, kuwa mtumwa, kuwa mtoto tu, akafika level ya kuwa rafiki wa Mungu, kipenzi cha Mungu. Kwa hiyo na wewe leo ukiwa unaimba zaburi, unaimba mafanikio, unaimba kustawi, unaimba kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi, katikati ya hilo tatizo lako, nakupa uhakika Mungu atafanya jambo hadi wewe mwenyewe ushangae. Katikati ya majanga mimi nasema hakuna kama Yesu. Wewe niamini, amini Yesu Kristo, amini uweza wake, amini nguvu yake, amini miujiza yake, hakika itatokea kwenye maisha yako. Shalom, shalom watu wa Mungu, nawapenda sana sana. Yesu anawapenda kuliko kawaida. Mungu anawawazia mema kuliko kawaida. In Jesus mighty name. Amen.